Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa kwenye kitabu Muqaddimatul Hadharamiyya, na tukiwa bado tuko babu aljanaiz, tuko kwenye babu aljanaizi, mlango ambao unahusiana na maswali mazima ya maiti tokea kabla ya kufariki hadi kulazwa kaburini. Kwenye darasa lililopita tulifahamishwa namna ya kumvisha sanda maiti, na kwa mwanamume tumeona kwamba kwa ukamilifu ni nguo tatu, yani matanga matatu au mashuka matatu kwa lugha nyingine. Na tukaona kwa upande wa mwanamke ni nguo tano, kwamba kumeongezeka khimarun na izarun, shungi na shuka, lakini pia na kamisun, kwamba tumeona kuna kanzu na matanga mawili. Kwa maana mwanamke ukamilifu wa kumvisha sanda ni nguo tano. Kwanza ipatikane shuka, shungi, kanzu, lakini na matanga mawili. Huu ndio ukamilifu wa sanda ya mwanamke. Na tukaelezwa kwenye darasa hilo lililopita vile vile kwamba nguo hizi, yani sanda hii, inatakikana iwe ni nyeupe na iwe imekoshwa, na ni uzuri kuwa ni nguo ya aina ya pamba kama imewezekana hivyo, na ifukizwe ile sanda kwa udi kama ni takrima kwa yule maiti, iwapo sio muhrim au muhrima, kwamba hajahirimia hija au umra. Na tukaona kwamba kwa upande wa sanda ya mwanamme, ikiwa yule maiti alikuwa ni muhrim, basi kichwa chake kitaachwa wazi, na kwa upande wa mwanamke kama alikuwa ni muhrima, basi uso wake utaachwa wazi. Kadhalika tukaelekezwa na namna ya kuichukua jeneza kwamba ubora zaidi waichukue watu watano, na pakiwa pana haja basi hata zaidi ya hapo, nategemea uzito wa maiti na masafa yanayokwendwa. Lakini pia tukaambiwa kwamba ni sunna kuichukua jeneza na kuipeleka haraka, kuichukua jeneza na kuipeleka haraka kama ilivyothibiti hadithi kutoka kwa Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, asri'u bil janaza, nendeni haraka na jeneza. Fa in taku salihatan, ikiwa lile jeneza aliyekuwemo ni mwema, fa khairu tuqaddimunaha, ni kheri ya hicho mnachokitanguliza. Wa in yaku siwa dhalika, na ikiwa ni kinyume cha hivyo, aliyemo ndani ya jeneza ni mbaya, fa sharru tadhaunahu fi arriqabikum, ni ubaya wa kile ambacho itakuwa mmekiweka kwenye shingo zenu. Na tukasema kwamba Katika kuipeleka janaiza kwa mwendo kasi, haizingatii labda kuna wazee au kuna wagonjwa, bali spidi iwe ni kubwa kiasi ambacho kidogo jasho linaweza likamtoka mtu. Sio kwamba janaiza lipelekwe kidogo kidogo, hakuna, lipelekwe haraka ili akayaone haraka yale aliyojichagulia kama ni makazi bora kule kaburini. Na haitakiwi janaiza linapochukuliwa kwamba lipite usawa wa vifua au vya matumbo, kwamba watu labda wapange mistari. Haitakiwi kabisa janaiza linapochukuliwa watu kupanga mistari, hata kama tutaona baadhi ya watu wa miji wanafanya hivyo, lakini sio utaratibu. Likitolewa mahali pa kuswaliwa, sawa ni msikitini, sawa ni nje, linatakiwa janaiza liinuliwe juu, na tumeambiwa ni suna kulifuata janaiza. Aliyeko mbele muda wa kuwa analiona, huyo analifuata. Akiweko nyuma analifuata, akiweko ubavu kulia na kushoto analifuata. Huo ndio utaratibu. Hakuna utaratibu wa janaiza kulichukua usawa wa vifua kwamba kila mtu aliguse. Hakuna suna ya kugusa janaiza. Kuna suna ya kuchukua ima kufuata au yote mawili. Na tukaona kwamba inakuruhishwa, na wengine wamesema ni haramu kabisa kupiga kelele wakati janaiza linachukuliwa. Sawa iwe kelele hizo, yani sauti hizo, iwe mtu anasoma Qur'ani au analeta dhikri kwa sauti hizo, haikubaliki. Bali haikatazi kumdhikiri Mungu, lakini kimya kimya, ili liendelee lile lengo la waadhi kupitia lile janaiza walilolichukua, kwamba maiti uko kimya na hivi sasa wanampeleka kule kwao hasa kwa maandalizi ya kufika kwao hasa, yani akhira. Kwa hiyo tabia ile ambayo watu wengi wameizoea baadhi ya miji kwamba kulifuata janaiza wakawa na bendera zao za dhikri za vinara kuweko mbele au kuweko nyuma, au tabia ile walioizoea watu wengi kulifuata janaiza kwa koo, wakawa na wanalifuata huku wananguruma kwa kupiga koo, au tabia ile kwamba maiti kaswaliwa anatakiwa akimbilizwe kuzikwa, alafu akawekwa kwenye duara la dhikri, watu wakacheza, wakaruka, wakaleta dhikri pale. Hili halitakiwi. Watafute wakati mwingine usiokuwa huo, ili uzushi huu usije ukanasibishwa na jambo hili la maiti, ikaonekana kwamba labda wengine wanamswalia maiti, wengine wanaleta dhikri huko nje, alafu maiti baada ya kuswaliwa apelekwe kwenye duara lile la dhikri. Huu sio utaratibu wala sio mwongozo wa dini yetu, na huku ni kupotea na kuzusha jambo jipya katika Uislamu ambapo madhara yake ni makubwa mno. Hayo yote tumeona kwenye darasa la jana lililopita. Lakini pia tukaona kwamba ni haramu, ima wengine wamesema ni karaha kulifuata janaiza kwa moto. Tumesema ila kwa dharura, uzikaji umekuwa ni wakati wa usiku, hakuna cha kumirikia chochote, basi unaweza ukafanywa mwenge kwa ajili ya kusaidia mwangaza, watu wajue wapi wanapita. Au wakati hata ule wa kuzika hakuna kifaa chingine, basi unaweza ukatumika moto ambao utasaidia kuonekana uhalisia wa maziko wenyewe. Lakini pia kwa darasa ya jana tukamalizia kwamba kwa upande wa wanawake wao ni karaha, na wako waliosema ni haramu wanawake kulifuata janaiza, na wengine wamechukulia hadithi hii iliyothibiti ya Ummu Atiya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwakataza wanawake kufuata janaiza, lakini hakushadidia sana, hakutilia mkazo sana. Kwa hiyo wengine wameichukulia hadithi hii juu ya kuwa kuwakataza kunapelekea haramu, na wengine wamechukua wanawake kukatazwa kufuata janaiza ni karaha, kwa sababu udhaifu wao unajulikana. Wanaweza wakati wote wakalia tu, wanaweza wakati wote nguo zao zikawakashifu miili yao na yale malengo yakakosekana. Lakini tumeona baadhi ya wanazuoni kama madhehebu ya Maliki kwamba iko kauli inasema kwamba kwa wale wanawake watakaokuwa wameguswa sana na ule msiba, muda wa kuwa haiogopewi fitina, inajuzu kufuata janaiza, lakini tu kama watafuata basi waweko nyuma mwisho, ili usije ukatokezea mchanganyiko hata mdogo kupitia ufuataji huo. Huu ulikuwa ni muhtasari wa darasa letu lililopita kabla ya hili ambalo tunaendelea nalo muda huu. Sasa kwa leo hii, watukufu wanafunzi na wale watazamaji ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, faslu yetu leo itahusiana na arkanu salati ala almayiti wama yataallaqu fiha, mambo nguzo za swala ya maiti na yale yanayoshikamana na swala hiyo. Leo darasa letu litahusiana na kuzitambua nguzo za swala ya maiti na yale yanayoshikamana na swala hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arkanu salati almayiti sab'atun, nguzo za swala ya maiti ni saba. Na kabla ya kuzitaja nguzo hizo, ifahamike kwamba kumswalia maiti ni moja miongoni mwa wajibu wa yale ambayo yanatakikana yafanyike kwa maiti aliyekuwa ni Muislamu, kwamba baada ya kukoshwa na kuvishwa sanda, kwamba kabla hajazikwa linalotakikana ni kumwombea dua yule maiti. Imefahamiana kwamba hilo ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akilifanya na akilihimiza na akilitolea faida. Na amesema kwamba mtu atakayemsalia maiti basi anakuwa na kirati moja, atapata kirati moja, kwa maana atapata malipo ya kirati moja. Na alipoulizwa kirati moja ya nini, kirati ni nini, akasema kwamba ni sawa na mlima Uhdi, zile thawabu ukubwa wake ni sawa na mlima Uhdi. Na mlima Uhdi kama tulivyosema kwamba ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni vyema mtu anapokwenda mazikoni, hata kama kumsalia mayiti ni fardhul kifaya, lakini kila mtu hutarajia apate wala si akose, wakati ni jambo zuri. Kwa hiyo tulipe umuhimu hili Waislamu, tunapokwenda mazikoni, maiti ni Muislamu, basi tujitahidi kumwombea dua, kwa sababu kumwombea dua kila mnapokuwa wengi, basi hutarajiwa ile dua kukubaliwa zaidi, kwa sababu imethibiti hadithi kutoka kwa Malik bin Hubaira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min muslimin, hapana muislamu yoyote ya mutu, atakayekufa, fayusalli alayhi thalathatu sufufin, na zikamswalia yeye safu tatu, minal muslimina, katika Waislamu, illa aujaba, isipokuwa itakuwa imewajibika maiti huyo kusamehewa makosa yake na kutarajiwa kwenda peponi. Tumefahamiana eh? Malik bin Hubaira radhiyallahu anhu anasema Mtume amesema, ma min muslimin, hapana muislamu yoyote ya mutu atakayekufa, fayusalli alaihi thalathatu sufufin, zikamswalia yeye safu tatu, minal muslimina, katika Waislamu, illa aujaba, isipokuwa itakuwa imesha wajibu kwa maiti yule kusamehewa na matarajio kwenda peponi. Aujaba maana yake istahaka almaghfiratu wa dukhulu aljanna, itakuwa imestahiki kupata msamaha na kuingia peponi. Na ndiyo baadhi ya wanazuoni kama wenye kumswalia maiti watakuwa ni kidogo, basi hupanga safu tatu pamoja na udogo wake. Kwa hiyo ni vyema na hili tukalijua kwamba mnamswalia maiti lakini muko kidogo, basi ni bora kupanga safu tatu pamoja na uchache wenu, hata kama hamujai ndani ya msikiti ule. Na pia imethibiti hadithi, mtu atakayeswaliwa na watu 40 ambao hawamshirikishi Mungu kwa kitu chochote, basi isipokuwa Mwenyezi Mungu maiti huyo humsamehe na kumuingiza peponi. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, ni mahali petu kulipa uzito swali hili la kumswalia maiti, hasa hasa sisi wanaume. Wanawake wakimswalia lile watakalopata wanaume katika kirati na wao hupata, lakini ifahamike, wala yaskutu bisalati mraatin, wala haianguki swala ya maiti ikawa ishatosheleza kwa kuswalia mwanamke, in hadhara rajulun, pale ambapo kahudhuria mwanamme japo mmoja. Tujalie kwenye maziko mazima amehudhuria watu wawili, mwanamme na mwanamke, basi maiti kwa kuswaliwa na mwanamke tu wajibu haujaondoka wakati mwanamme yupo. Ina maana wanaondosha wajibu wa kumswalia maiti ni wanaume, sio wanawake. Tumefahamiana eh? Ikiwa wapo wanaume na wanawake, wanawake watamswalia maiti wakiwa wamewafuata wanaume kama iwezekana hivyo. Haijawezekana hivyo, basi watatangulia kumswalia maiti wanaume, kwa sababu ndio wanaoondosha wajibu, halafu watamswalia maiti akina mama. Wala isije ikachukuliwa dhana kama wanavyodhani baadhi ya wengine kwamba siku hizi wanawake wanamswalia maiti ni mambo ya kisiku hizi. Tokea asili huko, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake walimswalia, na mpaka leo ukienda msikiti wa Maka wa Madina, wanawake wanamswalia maiti kwa kufuata imamu mwanamme. Kwa hiyo haiwi vyema kwamba wanawake ndio kutangulia, ndio wakawa watangulizi wa kumswalia maiti, kwa sababu hawaondoshi wajibu, bali wanaume kwa vile wapo watangulie kumswalia maiti au wote waswali kwa pamoja. Umefahamiana hapo eh? Sasa tunasema hivi, arkanu salati almayiti sab'atun, nguzo za kumswalia maiti ni saba. Nguzo za kumswalia maiti ni saba. Al-awwalu, nguzo ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia, ka ghairiha, kama ilivyo swala nyingine, kwa sababu innamal amalu binniyati, hakika kusihi kwa amali hadi kuandikiwa thawabu hutegemea nia. Kwa hiyo ile nia Ni nguzo, tumefahamiana katika swala ya maiti kama ilivyo ibada nyingine kwamba nia ni kitu muhimu. Kwa hiyo la mwanzo linalotakikana mtu anapotaka kumswalia maiti baada ya matayarisho ya kawaida, udhu huko na utahara wa mavazi, basi aniyatu, kutia nia. Tumefahamiana eh? Kwa sababu swala ya kumsalia maiti ni amali mfano wa amali nyingine, kwa hiyo inahitajika iwepo nia, na kama kawaida ya nia ikamatane na mwanzo wa lile tendo wenyewe, kwamba nia ikamatane na mwanzo wa kitendo chenyewe. Asije akasema mtu mimi nimenuilia nyumbani huko. Utaratibu huu hakuna, ni ufahamu mbaya. Nia siku zote inatakikana ikamatane na tendo wenyewe. Ikiwa haijakamatana na tendo wenyewe, basi hiyo itakuwa ni azma, ni azimio. Kwa maana hiyo, pale mwanzo anataka kumsalia maiti, kabla hajatoa takbira, basi nia ikamatane na ishikamane na hiyo takbira wenyewe. Tumefahamiana vizuri hapo? Asije akasema mtu ndo kaja mazikoni tena anaswaliwa maiti, yeye akasema tu Allahu akbar. Akusudie ndani ya moyo wake, sasa ninamswalia maiti huyu. Akimjua mwanamme atakusudia mwanamme, akimjua mwanamke atakusudia mwanamke, je mchanganyiko atakusudia juu ya maiti. Hakujua mume wala mke, basi atakusudia kumswalia maiti. Kama mke ndo hivyo, kama ni mume ndiyo hivyo, lakini atie nia. Tumefahamiana eh? Atie nia wakati ule wa kutoa takbira tu al-ihram. Haizingatiwi kuwa ni nia kama tunavyokariri, umetoka nyumbani huko, tena ukifika pale penye kumsalia maiti au kwenye swala ya faradhi useme, au hata ya sunna useme Allahu akbar. Tumefahamiana eh? Utie nia ambayo inashikamana na mwanzo wa tendo lenyewe. Hiyo ilikuwa ni nguzo ya kwanza katika nguzo saba za swala ya maiti. Athani, nguzo ya pili, arba'u takbirati, ni kutoa takbira nne. Arba'u takbirati ni kutoa takbira nne. Tumefahamiana eh? Na hadithi iliyothibiti juu ya kutoa kwa takbira nne ni Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoa taarifa ya kufa kwa mfalme Najashi, akasema na akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na masahaba kwenda kumswalia salatul ghaib, fasaffa bihim, akapiga safu pamoja nao, kwamba wakawa wamemfuata yeye ni imamu. Wakabbara alaihi arbaa takbiratin, na kwenye swala hiyo Mtume akatoa takbira nne. Tumefahamiana eh? Mtume alipotoa takbira ya kufa kwa mfalme Najashi, yule ambaye walikuwa Waislamu mara mbili pale Madina wamehama kwenda kwa mfalme huyo. Hapo mwanzo alikuwa si Muislamu, lakini mwadilifu. Na mtu anaweza akawa si Muislamu lakini hawadhulumu raia zake. Tumefahamiana eh? Sasa baada ya kuona kwamba nguzo ya pili ni kutoa takbira hizo nne, sasa linaweza likaja swali, imamu kazidisha takbira tano kimakosa au kimaksudi. Kwenye swala ya maiti imamu katoa takbira ngapi? Tano badala ya nne, kwa kusahau au kwa makusudi. La yutabiuhu almaamumu fiha, yule maamuma hamfuati, atasita pale pale kwenye takbira ngapi? Ya nne. Bal yantadhiruhu liusallima mahu, bali atamsubiri ili atoe salamu pamoja naye, asije akamukhalifu. Tumefahamiana eh? Itakuwa kafanya khilafu sunna, kinyume cha sunna, basi yeye atamsubiri. Lianna zaida la yusannu lilimami fi'luhu, kwa sababu ile takbira iliyozidi haisunii kwa imamu kuifanya. Kwa hiyo fala tusannu mutaba'atuhu fihi, haisuniwi kumfuata yule imamu kwenye takbira hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kilichothibiti mwisho ni kile alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya zile takbira. Tumefahamiana eh? Unaweza kuja kuenda mfano Maka, Madina, kwa we mtu wa huku unaweza ukaja ukaona kuna mabadiliko kidogo kwenye swala ya maiti. Sisi huku tumezoea kama utakavyoeleza hapo mbele kwamba kuomba dua baada ya takbira ile ya nne, kuomba dua fupi. Kule ukienda Maka, Madina, basi wao wanatumia kama ni tatu, hawaombi dua pale. Lakini ukiomba dua baada ya takbira ya nne fa hasanun. Hata zamani ilikuwepo mabango pale wameandika unapokwenda kutembelea makaburi ya Baqi kwamba atakapoomba dua baada ya takbira ya nne basi ni vizuri. Tumefahamiana kwamba yako madhehebi baada ya takbira ya nne hawana dua pale, ni salamu tu, tukitoa madhehebi ya Imam Shafi. Tumefahamiana hapo eh? Arabiu, nguzo ya nne katika nguzo saba za swala ya mayiti, alqiyamu lilqadiri, ni kusimama kwa yule atakayeweza kusimama. Alqiyamu lilqadiri, kusimama kwa yule atakayeweza kusimama. Tumefahamiana eh? Asimame. Hajaweza basi ni kama ilivyo swala ya faradhi, ataswali vile atakavyoweza.
Kumeruka moja ya
Haya. Athalithu, nguzo ya tatu, qiraatul Fatihati, ni kusoma suratul Fatiha. Tumefahamiana eh? Qiraatul Fatihati, kusoma suratu al-Fatiha. Ya kwanza nini? Nguzo ya kwanza tumeona ni kutia nia. Tumefahamiana eh? Kutia nia, asisahau nia. Nguzo ya pili ni kutoa takbira nne. Tumefahamiana eh? Nguzo ya tatu ni qiraatul Fatihati, kusoma suratul Fatiha. Kwa maana akianza takbira ile ya mwanzo Allahu akbar, asije akaleta dua ulistiftahi eh? Moja kwa moja anaanza a'udhu bismillahi, anasoma suratul Fatiha. Na kwa bahati nzuri masahaba wamelihifadhi hilo mpaka wakawafundisha wengine hatua kwa hatua, vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma baada ya takbira ya kwanza. Arabi, nguzo ya nne, alqiyamu lilqadiri, kusimama kwa yule mwenye kuweza. Tumefahamiana eh? Kusimama kwa yule mwenye kuweza, kama anaweza kumsalia maiti akiwa amesimama, basi afanye hivyo, kwa maana ile suratul Fatiha aisome akiwa amesimama, kama vile ambavyo ametoa takbira akiwa amesimama.
Alkhamis, nguzo ya tano, wassalatu ala nabii, ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada thaniyati, baada ya takbira ya ngapi? Ya pili. Takbira ya mwanzo ile akisema Allahu akbar, anasoma alhamdu. Tumefahamiana? Na akitoa takbira ya pili pale, na ndo anatakikana awe amesimama kama anaweza. Ikimaliza alhamdu ile, tumefahamiana, atatoa takbira nyingine, atamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo ile tahiyatu ya kwenye swala ile, lakini ndo hazi ya tahiyatu kama ile salatu ala nabii ya kwenye nini swala. Atasoma, atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ile tahiyatu ya ndani ya nini kama ile salatu ala nabii ya ndani ya nini ya swala ile iliyoko kwenye tahiyatu. Tumefahamiana? Kama ile salatu ala nabii ya kwenye tashahudi, yani ya kwenye tahiyatu. Tumeelewana vizuri hapo? Baada thaniyati, baada ya takbira ya pili. Je, haiwezi kama ile akisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ishatosha. Na ukiangalia wengine ndivyo wanavyofanya hivyo hasa wale wanaofundisha Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, anatoa takbira nyingine. Tujalie unafundisha au maiti wamekuwa ni wengi, wengine ishakuwa tayari, wengine wanakuja, basi mnaweza mkafupisha. Tayari hapo Asadisu, nguzo ya sita, addu'a lilmayiti, kumwombea dua mayiti baada thalithati, baada ya takbira ya tatu. Akitoa takbira ya tatu, kinachofuata hapo ni kumwombea dua mayiti. Tumefahamiana Na utaratibu wa dua ya kumwombea maiti katika swala ya maiti umethibiti kwa riwaya mbalimbali. Tumefahamiana Umethibiti kwa riwaya mbalimbali, lakini tujalie mtu ndo hajui riwaya yoyote katika zile zilizokuja kutoka kwa mtume mwenyewe, basi anaweza kusema tu Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinhu fil janna kama ni mwanamume, au Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Tumefahamiana Asije akashindwa mtu kumsalia maiti kwa sababu hajui dua refu. Kwa hiyo nguzo ya sita, addu'a lilmayiti, ni kumwombea dua maiti baada thalithati, baada ya takbira ya tatu. Na bora ya dua zilizothibiti juu ya kumwombea dua maiti ni hii ifuatayo. Atasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa akrim nuzulahu wasi' mudkhalahu wa ghassilhu bima'in wa thaljin wa baradin wa naqihi min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi waqihi fitnata alqabri wa adhabin nar. Katika riwaya zilizothibiti basi mojawapo ni hii. Tumefahamiana vizuri. Bali yoyote ile ambayo itakuwa imethibiti basi haina tatizo kuisoma hiyo. Almuhimu ni kubadilisha dhamiri, jambo ambalo watu wengi hawana habari nalo. Au anaweza kusoma dua hii baada ya takbira ya tatu, Allahumma hadha abduka wabnu abdika Allahumma hadha abduka wabnu abdaika, naweza pia kusema hivyo. Kharaja min rauhi dunya wa saatiha wa mahbubuhu wa ahibbauhu fiha ila dhulmati alqabri wama huwa laqihi kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi minna. Allahumma innahu nazala bika wa anta khairu manzulin bihi wa asbaha faqiran ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihi wa qad ji'naka raghibina ilayka shufaa lahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz anhu, au unaweza ukasema an sayiatihi, walaqihi birahmatika ridhaka waqihi fitnata alqabri wa adhabihi wafsah lahu fi qabri wajafi al-ardha an jambaihi walaqihi birahmatika al-amna min adhabik hatta tab'athahu aminan ila jannatika ya arhamar rahimin. Pia na hiyo imethibiti. La muhimu zaidi, rejeeni kwenye ile mikarara yetu kule, tumeeleza kwa vizuri zaidi kuliko kile tulichokieleza hapa kwenye sherhe ya kitabu hiki Muqaddimatu Alhadharamiyya ambayo inaitwa Hadiyatu Almardhiya. Tumefahamiana hapo eh? Lakini asabiu, nguzo ya saba katika nguzo saba za salatu ala almayiti, tunaona kwamba assalamu ni kutoa salamu. Assalamu ni kutoa salamu, na atatoa salamu mara mbili. Wayusallimu taslimataini, atatoa salamu mara mbili. Liannaha salatun, kwani hiyo sala ya maiti ni swala. Tumefahamiana eh? Lakini pia wako ambao wanatoa salamu moja, lakini kwa hadithi mbalimbali zilivyokuja kwamba anatoa salamu mbili na atajihirisha hii kwa hiyo salamu imam bikadri ma yasmau man haulahu, kwa kiasi cha vile watakavyomsikia walio kando yake. Wala hailazimishi useme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tumefahamiana eh? Ni kama ile salamu ya swala ya wabarakatuhu, hata kwenye swala ipo hadithi, lakini aghlab na lilodumisha Mtume sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum warahmatullah, kwa ile ya kwenye swala ya faradhi au hata kwa swala ya maiti. Tumefahamiana eh? Ingawa ukiingia kwenye madhhab ndo kuna utofauti, lakini anasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Tunamalizia kwa kusema kwamba na salamu mbili hizo kuliani na kushotoni kama zilivyo zile za swala eh? Wayusannu, na inasuniwa rafu yadaihi, kunyanyua mikono yake miwili, fi takbirati, katika takbira zote zile nne. Tumefahamiana eh? Baada ya kutoa takbira ya kwanza ile, tumefahamiana, ambayo ndio inatakikana ishikamane na nia, tumesema atasoma alhamdu. Akimaliza alhamdu anatoa takbira nyingine kwa sunna ya kuinua mikono. Tumefahamiana, anamsalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Akimaliza innaka hamidun majidu, kama kafika huko, kama kamsalia kwa ufupi pia sawa, anatoa takbira ya ngapi? Ya tatu. Na baada ya takbira ya tatu ndipo mahali muwafaka pa kumwombea dua maiti.
Naweza akaanzia hata Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina. Huo ni uwanja mpana kifikhi. Alafu akaingia ile dua hasa ya kumwombea maiti. Rejeeni kwenye mikarara yetu kule, tumeelekeza vizuri zaidi ya hivi. Lakini akimaliza kumwombea dua maiti, anatoa takbira nyingine ya mwisho ya nne. Kwa hiyo kila anapotoa takbira anatakikana ainue nini? Mikono. Wa yusannu, na inasuniwa rafu yadaihi, kuinyanyua, yani kuinua mikono yake, fi takbirati, katika takbira, na ainue mikono hii katika takbira kuhirimia, tumefahamiana eh? Na takbira zile nyingine. Halafu wayadau yadaihi ala sadrihi, aweke mikono yake baada ya kutoa takbira juu ya kifua chake, alyumna fauka alyusra baada kulli takbira. Kisha kusema Allahu akbar, mikono anaweka hapa. Angalieni huku, mikono anaweka hapa. Huu mkono huu unatakikana ukamate hapa, ndo asili ya sunna. Kuna watu hufanya tu, unaweza ukamkutia mtu kafanya hivi, wengine wanaweza kumkutia kafanya hivi, ala mradi mtu anatenda tu. Unaweza ukamkutia mtu mikono kafanya hivi, usiige ujinga. Tumefahamiana? Hayo ni makosa. Kama ni sunna ya kukamata, unakamata hapa. Tumefahamiana? Na mikono unaiweka hapa kwenye mstari uliogawa kifua na nini na tumbo. Wako waliofahamu juu ya kifua ni huku, lakini kama utaweka hapa, angalia hiyo mikono ilivyo, itakuwa huku ni kujilazimisha, na kujilazimisha katika dini Mtume amekataza. Ukitaka uweke hivi, itabidi uweke hivi, na mkono haukamatwi hivi kimaelezo, unakamatwa hapa. Kwa hiyo unaweka hapa. Ukimwona mtu kaweka huku, mchukulie ndivyo alivyofahamu. Tumefahamiana? Lakini mikono haiwekwi hivi wala haikamatwi hivi. Usiige kitu usichokijua. Tumefahamiana? Bali unaweka hapa, hapa pana wepesi, na unakamata hivi, wa kulia uko juu, unaweka hapa. Ukisha tu Allahu Akbar, unaweka hapa, alafu unasoma kile kinachofuatia. Tumefahamiana eh? Sio mikono unaweka huku, au mara mtu unamkutia kaweka hivi au kaachilia. Hayo ni maswali mapana, lakini tunaloeleza kwanza kwa muda huu ni hilo. Na imethibiti hadithi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar awawiradhi Mwenyezi Mungu ili hao, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yarfa'u yadaihi, alikuwa akiinua mikono yake miwili inda takbirati, wakati wa kutoa takbira, fi kulli salati, katika swala zote, wa ala aljanaizi, na juu ya swala ya kuswalia maiti. Tumefahamiana eh? Iko ikhtilafu kama ilivyo kwenye swala ya Idi kwamba kuinua mikono iwe ni kwenye takbira ya kwanza tu, lakini kuinua mikono kama ilivyo fiqhi ya Shafi na nyingine kwamba ni sunna kwa takbira zote. Ibn Umar ndiye huyu hapa anasimulia, na yeye alikuwa anaonekana anainua mikono kwa kila takbira katika takbira za kumswalia maiti. Ikhtilafu iko, lakini si ya kumkaba mtu kwamba ainue kwenye takbira ya mwanzo tu. Tumefahamiana? Bali kama umekinai hivyo, kwa sababu kimadhehebi yako nusu kwa nusu, wakiwemo Washafi wao wanasema unainua, kuna wengine wanasema huinui isipokuwa takbira ya mwanzo tu. Kwa hiyo heshimu kauli ya huyu na heshimu kauli ya hawa. Kwa hiyo katika madhehebi wamejigawa hivyo, kuna wawili wanakubaliana kwamba kuinua mikono kwa kila takbira kwenye swala ya mayiti ni sunna. Kuna wawili wanasema ni sunna kwenye takbira ya kwanza tu, Lakini Ibn Umar ni hadithi hiyo ambayo inapatikana kwenye Majmau Zawaidi katika mlango wa Aljanaiz, na mlango wa husika unasema babu atakbiru ala aljanaza, kutoa takbira kwenye janaiza. Rejea huko mjaladi wa 3 ukurasa namba 34, au rejea kitabu chochote kikubwa cha fiqhi chenye maelezo, basi utaona hiyo hali kwamba ni sunna kuinua mikono katika takbira zote zile za maiti. Tumefahamiana eh? Wal israru, na kusoma kwa siri. Tumefahamiana eh? Wal israru, na kusirisha. Kusirisha maana yake ni kusema kwa siri, isipokuwa yule imamu zile takbira atajihirisha ili wa nyuma yake waweze kujua. Kwa hiyo kisomo kiende kwa siri, isipokuwa kwa yule imamu zile takbira atajihirisha, na salamu pia. Wataawudhu, na kusoma audhu. Pale unaposoma alhamdu pale ni sunna uwaze kwa audhu, kwa sababu ndio mwanzo wa kuwa unasoma Qur'ani. Wataawudhu, na kusoma audhu, duna alistiftahi, kinyume na kuleta dua ulistiftahi. Kwenye swala ya mayiti huleti dua ya kufungulia swala. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa ili kupata wepesi wa kuja kuendelea darasa lifuatalo. Ala kuli hali, kwa leo tutakuwa tumeyasoma hayo kwamba nguzo za swala ya mayiti ni 7. Ya mwanzo tumeona kwanza kutia nia, ya pili ni kutoa takbira 4, na ya tatu kusoma suratu Al-Fatiha, kwamba baada ya kutoa takbira ya kwanza utasoma suratu Al-Fatiha. Na nguzo ya 4 tukaona kwamba swala hii ifanyike ikiwa katika hali ya kusimama. Hiyo alhamdu wenyewe isome katika hali ya kusimama ikiwa mtu anaweza hilo. Lakini nguzo ya tano tukaona ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada thania, baada ya takbira ya pili. Ukitoa takbira ya pili unamsalia Mtume, na tumesema kama ile swala salatu ala nabii tunaisoma kwenye tashahudi, yani tahiyatu. Hujaweza ile basi useme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, pia ushamsalia Mtume. Na tukaona kwamba nguzo ya sita adua lilmayiti, kumwombea dua maiti baada thalitha, baada ya takbira ya tatu. Kwa maana ukisha kutoa tu takbira ya tatu unamwombea dua maiti, ikiwa ni refu, ikiwa ni fupi, na bora kuomba moja ya dua zile zilizopokelewa ambazo tumeonyesha mfano wake na zile zinazofanana na zile. Na tukasema kwamba nguzo ya saba ni kutoa salamu, kwamba baada ya takbira ya nne ile kinachofuata ni salamu, baada ya kwa madhehebu mengine yakiwemo ya Shafi, baada ya kuomba dua fupi. Na tukaelezwa vile vile ni sunna kuinua mikono mtu kwa kila anapotoa takbira, na tumesema hili lina ikhtilafu na kimadhehebu wamejigawa nusu kwa nusu juu ya kauli hii, na tayari tumeeleza ushahidi hapo. Lakini vile vile inatakikana hii swala iende kwa hali ya siri, isipokuwa imamu atajihirisha zile takbira. Na tukasema kwamba inatakikana pia kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim mwanzo wa suratul Fatiha pale, lakini duna listiftahi, kinyume na kuleta dua ya kufungulia swala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafia wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahyai minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.